Kalenjin ole kakomwa ng'ololindetab serikalitab emoni noton ko Isaac Mwaura kole kirindoen kimnotet serikalitab emoni boisietab yautikab chelesusnotet nekitesetai kebaorionjin en emoni, akamwa ine kole kiipchin kerkong'et neo mising agetugul nekinyoru kosuldoen yautichoton. Kong'ololjin sirikab logoiwek kochupto tetutikab alak en kandoik chechikili serikali nebo koyai bonwekab oret kotinygei ak olyetab mwanik nemiten barak en kit nekamwa kole ibu ng'oyondit neo mising ako muse tetutik tugul choton chebo bandab tai chebo emoni.
Serikali haitakubali kamwe vikundi ambavyo vinaleta vurugu na vurumai na kadhalika, hawa magoons na watu ambao wanasumbua wale wengine. Tunakashifu hilo jambo na tutachukua hatua kali, kwa sababu tunaona kwamba hususan wale ambao ni wapinzani wa serikali wanatumia njia ile kujilimbikizia umaarufu wa kisiasa, alafu wanakuja wanatia lawama kwenye serikali. Ni jambo ambalo tumeliona kwa muda sasa. Kwa hivyo tunaambia kwamba huo sio uzalendo, huo sio utaifa, na kuna njia mbadala za kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya na kuwarai Wakenya ili waweze kusikia manifesto yao na sera. Lakini utakuta kwamba wengi wao ukitathmini kati ya wao na serikali, serikali imefanya mambo makubwa sana, imefanya mambo mengi, lakini hawa wenyewe tu ni siasa na kurapsha na kutukana na kadhalika, na tunawaambia hiyo sio njia, kwa sababu wakati wanaleta vurugu ni mali ya Wakenya ambayo inaweza kuathirika, ambayo tulikuwa nayo, na tunataka kukashifu mambo ya maandamano, wale wanaitisha maandamano kesho, sijui Juni na kadhalika. Tulipoteza zaidi ya shilingi bilioni 6 kulingana na takwimu za KRA. Sasa hiyo itasaidia Wakenya na haitapunguza bei ya mafuta, itaharibu zaidi uchumi, itaharibu uwekezaji, itahakikisha kwamba watoto wetu hawapati ajira, na hawa ndio vijana wetu ambao tunawazungumzia kwa sasa hivi tukidai kwamba tunaweza kuwasaidia. Now on civil disruption and political violence, once again the government reiterates the unequivocal condemnation of civil disruption and political violence which threatens the nation's security, peace, and democratic values, reaffirming its commitment to upholding the rule of law and protecting the democratic rights of all citizens. Political violence and use of criminal gangs to intimidate or silence individuals undermine our democracy and will not be tolerated. Anyone found financing, supporting, or engaging in such acts will be held fully accountable under the law. And the Ministry of Interior is on top of this game, and also, of course, with all of their security apparatus. These actions represent a primitive and unacceptable approach